Uhali gani na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Machi 5, 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali na kubwa kabisa hii leo tukiangazia kikosi cha Simba mazoezi wamefanya hii leo ya mwisho kabisa kuelekea mechi dhidi ya Al Merreikh, na taarifa hiyo na nyingine nyingi tutakuwa nazo humu kwenye Mshikemshike tukiwa na wachambuzi Ali Kamwe pamoja na James Samuel. Bana wazee, mambo vipi?
Safi.
James, nimekumisi mshikaji wangu. Long time sana sijakuona maeneo kama haya.
Hujaniona hapa au lakini tunaonana.
Tunaonana ila kwenye kazi muda mrefu hatujafanya kazi.
Sijafanya kazi.
Na mimi na wewe.
Ah, ulivyosema sijafanya kazi ni ulikuwa unanichomea ofisi ya nyumba.
Mshahara wako utaupata kama kawaida. Yaani mimi na wewe, yani kapo yetu.
Nilikuwa na mimi na wewe tuna cup. Ah, tafuta kucheza unapochezaga.
Unanikataa? Basi mimi mwanangu Ali Kamwe fresh. Mwanangu Ali Kamwe. Bana, moja kwa moja sasa kikosi cha Simba kimefanya mazoezi ya mwisho nchini Sudan kuelekea mchezo wa kesho wa kundi A ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya wenyeji El Merreikh ambao utapigwa majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Simba wataingia kwenye mchezo huo wakiwa vinara wa kundi lao baada ya kushinda michezo miwili ya mwanzo dhidi ya AS Vita Club ya Congo na Al Ahly ya Misri, huku El Merreikh wakishika mkia bila alama kufuatia kufungwa michezo yote miwili ya kwanza dhidi ya Al Ahly na AS Vita Club. Taarifa zaidi na Hashim Ibwe kutoka Khartoum nchini Sudan.
Hapa ni kwenye uwanja wa Al Hilal ya hapa Sudani, kilomita kadhaa tu kutoka eneo ambalo amefikia Simba Sports Club, na ni uwanja ambao pia unatumika na klabu ya Al Hilal ukitambulika kwa jina hilo hilo la uwanja wa Al Hilal ama Al Hilal Stadium. Simba kama wageni katika mchezo huu ambako watacheza dhidi ya Al Merreikh wakitumia uwanja huu huu ambao wanafanyia mazoezi, wanapewa nafasi ikiwa ni utaratibu wa kawaida siku moja kabla ya mchezo kwa timu mgeni kufanya mazoezi katika uwanja ambao utatumika kwa mchezo wenyewe, na hiki unachokiona ndicho ambacho kinaendelea hapa, ikiwa ni mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo dhidi ya El Merreikh. Miaka 10 imepita sasa tangu timu hizi mbili zikutane. El Merreikh mara ya mwisho walipoteza mbele ya Simba, na nahodha John Bocco na kocha Didier Gomes hawaamini kama ni mchezo mwepesi, japo Simba ina nafasi kubwa.
I led the team in the first position in the league when I left, so make a very good job, but I don't want to talk too much about this matter.
Nimeiacha hii timu kwenye nafasi ya kwanza kwenye ligi nikiondoka hapa Januari, na huwa sipendi sana kulizungumzia hilo.
Past is past. I know I am with Simba.
Yaliyopita yameshapita.
You know, Simba is a very important club in Africa, which is growing up too much.
Niko na Simba sasa, na unajua Simba ni klabu kubwa Afrika na inakuwa kwa haraka sana. Kwangu nafurahia maamuzi yangu niliyofanya mwezi Januari mwaka huu.
And I'm very, very happy to take this decision in January, because I believe on my team, my current team.
Naiamini sana timu yangu mpya na nawaheshimu sana wachezaji wa Merreikh, hasa mchezaji mmoja mmoja. Ila naiamini sana sana Simba hata kwa baadaye, hivyo ni muhimu mno kuambia ukweli.
So I say that I respect the player of El Merreikh a lot, and I believe on Simba for the future.
Kwa mchezo kwa uhakika kabisa hatutalinda tu. Kujilinda hapana, kwa sababu tunayo timu inayotandaza soka safi mno na mliona moto wetu na Al Ahly.
It's very important to tell the truth.
Nadhani tunaweza kusema sisi ni namba 1 kwa soka sasa Afrika.
For the match, for sure, we cannot defend only because we have a team who play very good movement on the field.
Mchezo wetu ni wa pasi nyingi fupi uwanjani na pasi sana, na tutafanya hivyo tena kesho. Itakuwa ni mechi ngumu mno, lakini tukifanya tulichokifanya na AS Vita na tukicheza kama tulivyocheza na Al Ahly, nafasi yetu ni kubwa kwenye mchezo huo.
So we have to do the same tomorrow. It will be a very tough match, but if we have the same spirit like against Vita, and if we play the same way of playing like against Al Ahly, we have many chances, yes.
Kiujumla maandalizi mazuri, tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho leo, tukiwepo kwenye morali nzuri kuelekea mchezo wa kesho. Tunachosubiri tu kesho, Mungu atusaidie tuweze kuamka salama, tuweze kwenda kupambana kwa ajili ya mchezo, lakini tunaamini mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa timu zote mbili. Isitoshe tunacheza ugenini, lakini tunaamini kwa upande wetu kuwa tutajipanga vizuri kwa mchezo huo na maandalizi yetu yakuwa mazuri ya mazoezi, hata leo ukiangalia. Kwa Mungu atatusaidia, naamini kesho tutaipambania klabu yetu na tutapata matokeo mazuri.
Kwenye uwanja huu wa Al Hilal Sudan, ukizungumza miongoni mwa Watanzania ambao wana rekodi nao ni Idi Pazi aliyewahi kuitumikia Simba Sports Club, ambayo kesho Itacheza mchezo wake dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 9 kamili hapa Sudan, saa 10 kamili Afrika Mashariki kule nyumbani Tanzania. Na Simba wanatafuta alama zao tatu za tatu mfululizo, wakiwa wanajaribu pia El Merreikh kujikwepesha na kipigo cha tatu mfululizo msimu huu. Nani ambaye atakuwa kwenye wakati mzuri ni suala la muda. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports, Sudan, Khartoum.
Tukiendelea kusalia nchini Sudan, Watanzania wanaoishi nchini humo ambao pia ni mashabiki wa klabu ya Simba wametoa mtazamo wao kuelekea mchezo wa El Merreikh dhidi ya Simba. Mashabiki hao wamezungumza na mwenzetu Hashim Ibwe ambaye yuko nchini humo.
Ina maana mapenzi katika mpira ni jambo ambalo lina nguvu sana kiasi cha kwamba kilinifanya mimi kukosa hamu hata ya kulala, nikahisi kwamba kuna umuhimu zaidi wa kuona ndugu zangu, kuona timu yangu pendwa ambayo nimependa tangia utotoni. Kwa hiyo nikapata hamasa kubwa sana kushauri vijana wenzangu kwamba huu ni wakati wa kwenda kusupport wenzetu wanapokuja, pia kuwafanya ndugu zetu wajisikie kama wako nyumbani vile, kwa sababu Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo ina fans wengi ukiangalia hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ina maana hii pia ilikuwa ni kama kuwapa hamasa nyingine na pia kuwapa hamasa ndugu zetu ambao wako Tanzania, walihisi kwamba timu inakuja ugenini, lakini kumbe wakahisi kule kuna ndugu zao pia wamewapokea katika mazingira mazuri. Pia ni kutoa hamasa kwa viongozi wa Simba wajisikie kwamba hawako ugenini, na pia kuipa hamasa timu iliweze kufanya vizuri zaidi.
Simba ni club kubwa, Simba ni brand kubwa. Hata ukiangalia pale chuoni kwetu kuna mataifa zaidi ya 89. Na katika hao mataifa kuna mataifa ambayo always wanaizungumzia Simba kwa utashi zaidi. Ni mataifa ambayo hapa wenyewe wanatuambia kuhusu kuingia uwanjani na jinsi kushiriki katika kwa kuitazama timu yao, kwa sababu ni timu bora na inafahamika. Kwa sababu sisi Tanzania kwa Simba ni kawaida, lakini Simba ni timu kubwa kulinganisha na timu zingine.
Ukiachilia mbali wanafunzi ambao walikuja uwanja wa ndege usiku na kile ambacho kinazungumziwa chuoni kwao, Abu amekuwa ni mtu ama Mtanzania ambaye anaishi hapa ambaye amekuwa akipokea timu mbalimbali, timu ya taifa Simba Sports. Anasema hii si mara yake ya kwanza kuipokea Simba akija hapa. Abu, karibu kwanza kwenye Mshikemshike Viwanjani. Kwa nukta chache, ni mara ya ngapi unaipokea Simba hapa?
Kwa mimi ni mara ya pili kuipokea Simba. Mara ya kwanza ilikuja ikacheza na Ahli Shandi ambayo iko nje ya Khartoum, hapa ni wilaya nyingine au wenyewe wanaitwa wilaya ambayo ni mkoa, ambao walifikia hapa Khartoum, lakini baadaye walienda wakakaa huko kwa karibia na timu ambayo walikuwa wakitakiwa kucheza.
Okay, mchezo huu wakati wakicheza na Shandi, ukubwa wake ulikuwa ni wa kiasi gani ukilinganisha na pressure ya kuelekea mchezo dhidi ya Merreikh?
Kwa kweli mchezo waliocheza na Shandi ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na mvuto sana, kwa sababu Shandi wao walikuwa wakitarajia kushinda ili wapate nini, wapate kuingia katika mchezo kuendelea na mechi zingine. Lakini walijitahidi Simba kwanza Simba walikuwa wao walikuwa wana advantage ya wangeshinda hata moja, wao walikuwa bado wanaendelea na mchezo. Lakini Shandi walijitahidi kuwafunga Simba magoli matatu ambayo ilikuwa ni kwa sifuri, ambayo ilikuwa kama wamerejesha magoli yao. Na baada ya hapo mchezo ulikuja paka mnaisha, walitoka Shandi wakiwa na magoli matatu ya ushindi, walikuja wakapiga penalty ambazo Shandi walishinda.
Ni sehemu tu ya Watanzania wachache ambao wanaishi hapa Khartoum, Sudan. Abubakar akiwa ameipokea Simba, si mara ya kwanza, alifanya hivyo dhidi ya Shandi, lakini pia wanafunzi ambao walijitokeza kwa uchache wao uwanja wa ndege wa kimataifa wa Khartoum kwa ajili ya kuwalaki Watanzania hawa ambao wamekuja kuwakilisha taifa kama taifa. Zinazosubiriwa ni dakika 90 kujua kama ni Simba kwenye ushindi wa tatu mfululizo ama ni kipigo cha tatu mfululizo kwa El Merreikh. Mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports, Sudan.
Hashim Ibwe huyo wa Azam Sports akiwa nchini Sudan, na tunarejea tena huko huko Sudan, na sasa ni moja kwa moja tunaungana naye kutokea Sudan atuambie tu maandalizi ya mwisho kuelekea kesho yakoje. Na wakati huu Hashim Ibwe yuko na mtendaji mkuu wa Simba, si mwingine ni Barbara Gonzalez. Hashim Ibwe, hebu tuambie hapo CEO ana nini cha kutuambia Watanzania kuelekea mechi hii?
Naam, Ahmed Ali na kupata vizuri sana kutoka hapa Khartoum, Sudan, ambako Simba Sports Club wameweka kambi isiyopungua siku mbili na kesho siku ya tatu ndio itakuwa siku ya mchezo. Lakini kabla ya hapo walituma ujumbe wa awali ambao unaongozwa na afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez. Alitangulia huku na kina Mulamu Ng'ambi na kina Abbas Suleiman ambaye ni mratibu wa timu. Na hali ya hewa kwa siku hii ya leo ambapo tunazungumza bado ni hali ya hewa rafiki kama ilivyo kwenye mkoa wa Dar es Salaam na jiji lake la Ilala hapo Tanzania. Ijapokuwa tunapishana saa nzima, Lakini bado hali ya hewa ni ile ile ambayo inaruhusu mchezo kwenda vizuri. Hivi sasa napata wasaa kutoka kwenye kambi ya Simba Sports Club kuungana na afisa mtendaji mkuu wa timu yao moja kwa moja na Watanzania kwa uchache wapate kujua timu pengine iko kwenye hali gani, maandalizi yakoje, na kama haitoshi Barbara anafahamu kwamba Yanga Princess leo alipata shida kwa Simba Queens. Ni miongoni mwa vile ambavyo tutavizungumza kwa ujumla. Barbara, habari yako na vipi kuhusu hali yako hapa Sudan?
Asante kwanza Hashim kwa kutangulia hapa na si hapa Khartoum. Unatupa ushirikiano mkubwa upande wa media ili tupate coverage halali nzuri kupitia Azam TV. Asante Azam TV kwa ushirikiano mkubwa. Upande wa timu tumejiandaa vizuri kama ulivyosema mwanzo, nilitangulia pamoja na advance party, board members wawili pamoja na mkuu wa logistics. Kila kitu ilienda vizuri, tumepokelewa vizuri na Al Merreikh pamoja na kufanya uchunguzi wa kutosha upande wa COVID-19, upande wa uwanja, kila kitu. So leo tulifanya training ya mwisho kule Al Hilal Stadium na nimeona wachezaji kweli wamepambana na morali iko juu sana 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 sana, na mwalimu confidence level yake pia kabla ya mechi iko very very high.
Bila shaka Watanzania wengi wanatamani kujua Simba hii ambayo iko hapa Sudani ukiunganisha na Simba iliyokuwa Kongo na Simba kidogo ya miaka ya nyuma, tofauti yake ni nini hasa kwenye michuano hii ya kimataifa?
Kila safari tunajifunza zaidi. Ukisafiri Kongo, tulisafiri Zimbabwe, kila trip inakufundisha mambo mbalimbali upande wa logistics, upande wa maandalizi ya timu, kisaikolojia na fitna nyingi za mpira kwa ujumla. So mimi kama mtendaji najifunza pia, na vijana wetu pia wananiambia baba, kuna hivi kuna hivi, tujirekebisha hapa. Kila trip ni kifunzo kipya, na hapa tumejiandaa zaidi nje na ndani ya uwanja mpaka tunajua kwamba hii trip imeenda so smooth. Ushirikiano na Al Merreikh kabla ya kufika hapa smooth, ushirikiano na Federation kabla ya kufika hapa smooth, upande wa vipimo kupima kabla kila kitu, mpaka vipimo vyote vilikuwa negative alhamdulillah, smooth, mpaka kuandaa team ili iwe kwenye quarantine kabla ya kuja huku, kufanya nutrition, kuchukua vitamini, kila kitu ili tupambane na hii janga la COVID na tujiandae kwa ajili ya mashindano. So upande wa management tuko vizuri sana.
Barbara, wapo ambao wanaiona Simba chini yako kwenye muda mfupi ambayo umeichukua ikiwa na mafanikio makubwa sana. Target yako kama afisa mtendaji mkuu kwenye ligi ya mabingwa msimu huu kwa Simba ni ipi?
Ngoja nianze nilivyopata kazi hii. Niliambia Barbara lazima tuingie kwenye group stage. End of story. Nilikuwa na target tatu: ingia kwenye group stage, shika kombe la FA, tetea ubingwa wetu. Nimetimiza moja, but unapopata mafanikio unataka zaidi. Unajua, alafu washabiki wetu nao wanatamba mtaani. Tunashinda huku, tunashinda Simba Queens, tunahangaika kwa ajili ya kuingia kwenye kombe la mabingwa kwa ajili ya Simba Queens pia msimu ujao. So mi naona target yetu nao ni kuingia next stage of Champions League.
Kwa inawezekana Simba wakacheza fainali pengine msimu huu ama angalau wakacheza nusu fainali kutoka robo fainali msimu ule.
Kama Mwenyezi Mungu ameandika tutaingia, but ukiangalia upande wa mwalimu na tactical tumejipanga sana. Nimeinvest sana kwenye analysis kupita mwaka uliopita. Ukiangalia budget ya investment kwenye analysis, uchambuzi wa mechi, video, graphics, kila kitu beyond, hamna mtu anaweza kuamini ni mshahara wa mtu mmoja kwa mwaka mzima.
Nakushukuru sana Barbara na kila laheri kwenye maandalizi haya ya mwisho.
Asante, asante.
Naam, kwa mtazamaji wa Mshikemshike Viwanjani, bila shaka amepata kwa uchache kile ambacho amekisikia kutoka kwa afisa habari, afisa mtendaji mkuu kumradhi wa kikosi hiki cha Simba, na amezungumza kwa upana wake kwamba angalau alitakiwa kufika hatua ya makundi, lakini kwa sababu amepata kidogo alichokiomba, sasa anaomba tena aongezewe, angalau anaweza kusogea robo fainali, nusu fainali, ama ikibidi kwenda katika hatua ya fainali. Ahmed Ali na jopo lako zima, hicho ndicho ambacho kimejiri hapa Khartoum, Sudan. Simba imefanya mazoezi yake ya mwisho na tusubirie tu siku ya mchezo kesho ambao ni saa 9 hapa Sudan na saa 10 kamili kwa nyumbani Tanzania.
Ni Sudan. Yes, Hashim huyo akizungumza na CEO wa Simba Sports Barbara Gonzalez. Lakini kwa hapa nchini waandishi wa habari nao wametoa mtazamo wao kuelekea mchezo wa Al Merreikh dhidi ya Simba Jumamosi hii.
Simba tumeona wameimarika katika maeneo tofauti ya kiuchezaji, katika maeneo matatu ya msingi: eneo la ulinzi, eneo la idara midfield na eneo la ushambuliaji. Ninaamini kama watahitaji mechi, kama watahitaji kushinda, Simba atashinda. Tunasema dhamana ya kushinda mchezo huu iko mikononi mwao kutokana na game watakavyo approach. Lakini very possible kushinda kwa sababu kwangu mimi naamini El Merreikh ni wagumu kuliko AS Vita. Kama waliweza kushinda dhidi ya Vita, kwa nini isiwe kwa El Merreikh ambaye anaonekana kukata tamaa, ameshapoteza michezo kadhaa, michezo yote miwili amepoteza katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo yawezekana Simba kaenda kumalizia robo duara na kufuzu kwa kupitia pointi tatu atakazozipata nje.
Always Mwalimu Didier Gomes amekuwa ni mtu wa kujihami sana anapokuwa ugenini. Maana yangu nini? Maana yake ni mtu ambaye amekuwa akicheza mchezo wa kujilinda sana wakati ambao anatengeneza mashambulizi ya kushtukiza, counter attack. Kitendo alichokifanya dhidi ya AS Vita, angalia ubora wa wachezaji wa AS Vita, jinsi ya ubora wa mwalimu wa Florent Ibenge, lakini bado anakuja anapata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kwenye mchezo wa Al Merreikh, Simba itakuwa na itajihadhari kwanza, lazima iwaheshimu Al Merreikh kwa sababu wao wenyewe hawana cha kupoteza, wanachohitaji ni alama tatu. Cha kwanza atajilinda, lakini cha pili lazima atakuwa na mbinu za kutafuta matokeo. Kutokana na quality ya wachezaji wa Simba, mimi naamini chochote kinaweza kutokea.
Itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu ukiwatazama El Merreikh katika mechi zilizopita mbili wamepoteza, na hasa mechi ya mwisho wamepoteza kwao. Kuna baadhi ya makocha wameshatimuliwa kwenye michuano hii kwa sababu ya kutofanya vizuri. Kwa hiyo watakuwa na hamu ya kushinda ili waweze kurudi kwenye running track. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini ukitazama Simba nadhani matokeo ambayo wametoka kupata dhidi ya klabu kubwa kama Al Ahly pamoja na mechi ambayo walipata ya mwanzo dhidi ya AS Vita itakuwa imeongezea nguvu sana. Kwa hiyo naamini hata sasa hivi demand yao ni kwenda kushinda kule, na hiyo inawezekana kwa sababu kama wameweza kushinda mechi mbili zilizopita dhidi ya timu kubwa, hata hii inawezekana. Itakuwa ni mechi ngumu sana hasa kwa Simba, lakini wao kwa sababu wanaanzia ugenini alafu itakuwa back to back, basi hata wakipata alama moja wanaweza kujipanga kwa ajili ya mechi inayofuata. Lakini to me nadhani mechi itakuwa ni ngumu kwa upande wa Simba.
Waandishi wa habari hao wakizungumzia maoni yao kuelekea kwenye mechi hii kubwa na muhimu kweli kweli kati ya Simba dhidi ya El Merreikh. Na sasa nakwenda kuungana na wachambuzi wangu hapa studio na wenyewe sasa watupe ya kiutaalamu kabisa kuelekea kwenye mechi hii. Ali Kamwe, Simba dhidi ya El Merreikh. Simba anaingia akiwa na faida kubwa ya alama 6. El Merreikh hana chochote, ana maswali mengi ya kujiuliza. Kwa nini nimepoteza mechi mbili za mwanzo? Kwa nini huyu kashinda mbili za mwanzo? Maswali haya anakwenda kujibu mbele ya Simba Sports.
Yes, ni maswali ambayo El Merreikh lazima atatafuta majibu kupitia Simba, kwa sababu ukiangalia fixture ilivyotoka kipindi kile, group stage ilivyopangwa hii, El Merreikh wakimtazama Simba wanafikiri ndio timu ambayo wao wana deserve kupata alama kwao, wakitena hasa wakiwa nyumbani. Kilichotokea kwa AS Vita kinaweza kuwa ni sehemu ya wao kujifunza kwenye mchezo huu. Na ambacho inifurahisha, kocha wa Simba ameshaelewa hiyo mentality ambayo El Merreikh wako nayo. Ndio maana kwenye press yake leo akasema tutakwenda kucheza kwa kujilinda kama tulivyocheza na AS Vita, lakini pia tutafunguka kama tulivyocheza dhidi ya Al Ahly. Tafsiri yake ni kwamba tayari Didier Gomes hayupo na hiyo mentality ya mashabiki ambayo wako nayo. Unajua ushindi wa away dhidi ya Vita, nyumbani dhidi ya Al Ahly, kwa mashabiki umeshawaaminisha kwamba Simba anaweza akashinda popote. Kwa ile dhana tena ya kucheza au kujihami ukiwa ugenini, kutafuta thamani ya alama moja ukiwa unacheza kwenye ardhi kama ya Sudan, kwa mashabiki imeshafutika. Lakini kwa mwalimu ni kama ameweza ku maintain hiyo, anajua thamani hata ya alama moja akiwa anacheza katika mechi ya Champions League, hasa ukiwa anacheza away. Kwa hiyo ni mchezo mzuri sana ambao ukiwa ni mshabiki wa soka ukapata timu mbili kwenye kiwanja ambazo zina hamu ya kucheza na kupata matokeo chanya, basi kwa shabiki wa football inakuwa ni mechi nzuri, kwa sababu Simba huwezi kutarajia kwamba watakubali kukaa nyuma 90 minutes wamsubiri El Merreikh, lakini pia El Merreikh hawana cha kupoteza tena kwenye mchezo huu, watatukuja wote, yani watakuja mazima kuhakikisha kwamba wanaokota alama tatu za kwanza ili kutengeneza matumaini ya kuweza kufuzu kwenye robo finali. Kwa hiyo ni mechi nzuri na ni mechi ambayo walimu wanaweza kuja kuwa na majibu mazuri sana baada ya dakika 90.
James, kushikilia hapa alipozungumza Ali Kamwe, El Merreikh wanahitaji kutumia mchezo wa leo, mchezo wa kesho kama starting point yao ya kusaka alama. Siamini kama wanaridhika na kile ambacho kinaendelea kwenye group stage, kwenye kundi lao, lakini Simba wanahitaji kujihakikishia robo finali. Ni mechi aina gani hii?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu. Ukiangalia malengo ni tofauti na malengo ya Merreikh wako njia panda. Weza wabaki concentration ibaki kwenye ligi ya Sudan au watafute matumaini kupitia pointi tatu za mbele ya Simba. Wakiwatazama kwa structure ya nje wanaona kwamba ni maji yetu haya. Sisi tumeshawahi kufanya makubwa kwenye haya mashindano.
kuliko wao. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufanya kitu bora zaidi ya kile ambacho walichokuwa wamekifanya.
Ya wao.
Lakini wakija kuanza kufanya tathmini ya kina, wanagundua kwamba hawajapata pointi 6 kwa kubahatisha.
Ndio.
Wakiangalia level ya club ambazo wameweza kupata pointi 6 mbele yake. Ali ambaye yeye alimfunga goli 3, margin kubwa kabisa.
Yes.
AC Vita ambaye yeye alimfunga away goli 1-0, na AC Vita akaja akamfunga Merreikh goli 4-1. Kwa hiyo unaona kabisa hivyo ndio vitu ambavyo vinaacha maswali kwa upande wa El Merreikh.
El Merreikh.
Faida nyingine kwa upande wa Simba, uwanja unaoenda kutumika kwenye hii mechi.
Ndio.
El Merreikh wanaama kutoka upande wa pili wa uwanja huu ambapo unatenganishwa tu na barabara, na wao wanatumia artificial grass.
Okay.
Wanaenda kwenye hizo nyasi ambazo ni za asili, ambapo Simba ndo comfort zone yao.
Asili. Ndio, ndio.
Umenielewa? Na mechi inaama kwenye muda wa usiku inakuja kwenye muda wa jioni kawaida. Kitu ambacho kitakuwa kinawatesa kwa sasa hizi hali ya hewa Sudan sio ile joto ambalo kama tulivyokuwa tunasimuliana, ni wakati wenyewe wanasema ni wa baridi, lakini ukienda joto lile lipo, ila upepo tu ndio unatokea, na upepo wenyewe ni kutoka goli moja hivi kwenda hivi, na wao mara nyingi wanakimbilia kuwahi advantage ya goli la kutoa kaskazini kuleta kusini.
Mkali. Kusini.
Lakini nadhani Gomez hayo yote anayaelewa. Hapa nao wao ni wageni kwa sababu huu ni uwanja wa Hilal, wale ambao walikuja kwenye Super Cup. Kwa hiyo hapo Merreikh ni wageni, wenyeji kimazingira, lakini kwa kuutumia ni kwa vile tu wanakujaga kwenye zile mechi ambazo ni labda moja au mbili au fainali ya kitu fulani.
Omdurman. Okay.
Lakini ukitoka sasa hapo ukiingia ndani unakuta Gomez ndio mchora ramani wa Simba na tayari ana advantage ya kuifanya fahamu Merreikh licha kwamba ina maingizo mapya.
Yep.
Kwa anafahamu soka la Sudan, anafahamu kitu. Kitu kizuri ambacho nimekisikia kwa Babla ni kuchange kwa hao.
Ndio.
Mwanzo wakati wameenda Namungo nilifikiri kwa sababu ile timu Al Hilal Obeid inatoka nje ya Omdurman.
Ya mji.
Kwa sababu hapa ni Omdurman uwanja unapochezwa, lakini makao makuu na federation ipo Khartoum, ambapo Simba nadhani ndio wapo huko mpaka wavuke ile daraja waje upande wa pili. Kwa hiyo figisu ambazo tunakumbuka miaka 7 iliyopita Azam FC walikutana nazo, ile picha ili trend sana. Simba hawajakutana nazo. Umeona ile basi ambalo wamepewa comfortable kabisa.
Ndio.
Ameshuhuda ni CEO hapa amesema sehemu zote walizoenda,
Ndio. Wamepata ushirikiano.
Kila kitu kiko smooth.
sehemu ambapo wameenda smooth ni hapa, kwa sababu wameenda Zimbabwe, wameenda Nigeria, wameenda na Congo.
Yes. Yep.
Kwa hiyo hapo kulikuwa na ushirikiano. Kwa hiyo Wasudani wameamua mpira uchezwe kwenye pitch, sio masuala yale tena ambayo walikuwa wanayafanya miaka 3 4 nyuma.
Mchezo uwanjani.
Merreikh ni moja kati ya timu kubwa sana kwenye huo mji wa Omdurman, na wao wapinzani wao wakubwa ni Hilal ambao walikuwepo hapa.
Yep.
Lakini ukitazama wanasema kama huku makabila yanakuwa mawili, whether ni Merreikh au Hilal.
Ndio. Ahali.
Kwa hiyo sasa ukiangalia kwa situation ya mambo kuwa vizuri na kutokuwa kwa watazamaji kwenye hilo dimba, kinapigwa tu wanaume 11 huku, wanaume 11 huku. Kuna advantage ambayo Simba wanaenda kukutana nayo kwa asilimia kubwa, kwa sababu moja kati ya sehemu ambayo timu zake zimekuwa zikipata advantage ya viwanja vyao vya nyumbani imekuwa ni Sudan, kama mashabiki wanakuwepo.
Ndio. Ndio.
Wana wale mashabiki ambao ni dakika 90 wao wanapiga tu lile shangwe, hususan kama usiku ile miale ya moto wanayoiwashaga huwa inawapagawisha watu wengi sana.
Wanacheza tu, wanashangilia tu. Ni kweli.
Lakini kwa situation ya kucheza mchana bila mashabiki, uwanja ambao wanaenda kuutumia sio artificial ambao wale wameuzoea zaidi, mchezo utakuwa ni mgumu sana. Lakini naona kuna viashiria vya kuwa kwa namna moja ama nyingine kurahisisha kazi kwa upande wa Simba, licha ya kwamba hauwezi kuacha kusema kwamba wana kikosi bora pia na mwalimu bora.
Sawa, kuna vitu James amevizungumza hapa, masuala ya upepo, daraja, masuala ya kuvuka barabara. Hii ni ishara kwamba yeye ni mwenyeji maeneo haya ya Sudan. Umeona raha ya kusafiri mzee mwenzangu eh? Wewe hapo ungekwambia utoe mfano, ungesema sio masuala sio ya Temeke, sio ya Safari, utasokota sio nini, lakini James azungumzia masuala ya Omdurman, Khartoum.
Tuendelee na kipindi.
Mkoani Lindi, mashabiki wa Simba wana matumaini makubwa kwamba timu yao itashinda dhidi ya El Merreikh kama anavyoripoti Muhammad Nyaulingo.
Kesho ndiyo kesho, mnyama Simba dimbani dhidi ya El Merreikh kule nchini Sudani, ikiwa ni klabu bingwa barani Afrika. Tayari mnyama Simba yuko Sudani. Leo niko katika kijiwe cha Mitwero hapa mkoani Lindi Kubwa zaidi kuzungumza na mashabiki wa mnyama Simba kuelekea mchezo wao wa kesho, yapi hasa matarajio yao kwa kikosi chao?
Tuna matarajio makubwa kwa Al Merreikh kutokana na performance ya timu yetu ambayo imeonyesha katika hizi mechi mbili za kundi letu kwa kuweza kushinda ugenini pamoja na kushinda nyumbani pale kwa Mkapa. El Merreikh wanasema kupata radha, tuliandaa Simba Super Cup tukapata radha ya vyakula vya Kisudani kwa kucheza na wale wenzao El Hilali na tukaweza kupata matokeo chanya. Kwa hiyo ile flavor ya mpira wa Kisudani ya Wanubi tumeweza kuipata. Kwa hiyo tuna imani kwa mlinganisho huo tuna uhakika na ushindi. Idadi ya magoli 2-1 Simba anashinda kabisa, na uhakika.
Kabisa kabisa.
Simba ni klabu kubwa kwa sasa hivi, sidhani kama kwa timu za Tanzania ipo ambayo inafanana nayo. Simba ni klabu kubwa na sisi tukiwa kama washabiki wa Simba tuna matumaini makubwa kwa kazi nzuri ambayo anaenda kuifanya siku ya kesho. Tunawafunga mbili, ikiwezekana hata tatu. Kwa sababu sisi hatuhofii kwamba huyu tuko ugenini wala tuko wapi. Sisi tunapiga nje ndani.
Sisi tuna timu mzuri ambayo sasa hivi ipo kwenye chati. Tuna wachezaji wazuri ambao wako vizuri kwa kupambana nyumbani na ugenini, hatuna shaka.
Matokeo kushinda nyumbani peke yake, sio kwa Mkapa tu, tunashinda mpaka ugenini.
Kwa hiyo Msudani analala
Analala kwa 2-1, ikiwezekana hata 3-1. Hayo yote matokeo kabisa kabisa.
kabisa kwao kule.
Kwao kabisa inawezekana.
Haya bwana, Msudani kwa maana El Merreikh wanasema atalala nyumbani kuanzia goli 2 mpaka 3. Mimi na wewe hatufahamu, ni maneno ya mashabiki hao. Tusubiri dakika 90 hapo kesho tuone mambo yatakuwa vipi. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Taarifa ya Muhammad Nyaulingo kutoka mkoani Lindi inatupa nafasi ya kwenda break. Huu ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena. Huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, bado niko na James Samuel pamoja na Ali Kamwe, na bado tunaiangazia timu ya Simba dhidi ya El Merreikh, ambapo huko mkoani Manyara mwenzetu Helen Kawiche amezungumza na mashabiki wa klabu ya Simba na kujua nini maoni yao kuelekea mechi hiyo dhidi ya El Merreikh.
Ya kesho wanacheza ugenini Sudan, na kwa ari walionayo wachezaji wa Simba, timu nzima na uwezo wao walioonyesha kuanzia mechi ya kwanza na AS Vita kwa kucheza na Al Ahly hapa Dar es Salaam, naamini kwamba wanaweza kufanya vizuri na tunatakia kila laheri. Wana kila sababu ya kufanya vizuri kulingana na uwezo wa timu wanaenda kucheza nayo. Timu ya Simba iko kwenye wakati mzuri sasa hivi, kwa hiyo tunawatakia kila laheri pamoja sisi kama watani, lakini bado kwamba tunajua Simba inapofanya vizuri ikitokea kwenye nchi ya Tanzania, basi tunaamini kwamba nchi ya Tanzania inakuwa branded vizuri, na tunajua kabisa kwamba mpira wa Tanzania sasa unakuwa.
Tunawaamini viongozi wetu, tunaiamini management kwa mikakati, kwa sababu ushindi ni mikakati, ushindi ni mbinu, na ushindi hauwezi kuja bila ya kuwepo kwa umoja. Kwa hiyo kwa wakati walivyotuaminisha kwamba kuna nia moja hasa kutoka kwa wachezaji ambao ndio wavuja jasho, basi na sisi tunasema kwamba tuna imani kubwa kwa timu ya Simba Sports Club, mabingwa wa nchi, na hakuna mabingwa wengine wa nchi kama Simba Sports Club, kwamba watafanya vizuri katika mchezo wa dhidi ya El Merreikh hapo Khartoum, Sudan.
Ukiangalia Simba kwa sasa, kwanza kikosi kimekamilika, na ukiangalia kazi kubwa iliyofanyika, tumeshinda Kongo na tumeipiga Al Hilal. Maana yake ni kwamba Sudan tunarudi na ushindi. Ukiangalia hali ya wachezaji wakati wanaondoka na taarifa tunazozipata ni kwamba wachezaji wetu wako vizuri na wana ari kubwa ya ushindi. Tunatarajia kesho tutaibuka kidedea na timu itarudi na ushindi.
Yes, tuhame sasa kwenye mechi hiyo kati ya Simba na El Merreikh, na sasa tugeukie ligi kuu soka ya wanawake ambapo timu ya wanawake ya Yanga, yaani Yanga Princess, imepoteza mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara baada ya kukubali kichapo cha magoli 3-0 dhidi ya watani wao wa jadi Simba Queens. Magoli ya Simba yamefungwa na Mwana Hamis Omari maarufu Gaucho, Opa Clement pamoja, huku golikipa wa Yanga Husna Zuberi akijifunga Goli la tatu. Kwa matokeo ya leo, Simba Queens imewashusha Yanga Princess kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya wanawake ikifikisha alama 39 dhidi ya Yanga wenye alama 38 nafasi ya pili. Na baada ya mechi hizo kumalizika, makocha timu zote mbili wakaeleza tathmini yao baada ya matokeo hayo.
Toka mwanzo katika mahojiano yangu wanasema kwamba Yanga wana timu nzuri, lakini sio timu ya kuifunga Simba, ni timu ya kuwafunga bao bao sijui na nani na nani. Na nimesema pia kutokea jana kwenye press kwa maana tunakuja kuchukua nafasi yetu na wao wanachukua katika nafasi yao. Lakini kikubwa namshukuru Mungu, lakini vile wachezaji wangu kufanya kile kitu ambacho tumekipangilia na kuweza kupatikana, kwa maana nimesema tucheze mpira, tujiamini, goli litatokea tu. Hata ikitokea kutufunga tano, sisi tucheze katika rhythm yetu, tusio na pressure. Lakini nashukuru Mungu kwa maana kile ambacho nimekipanga kimefanyika, tumepata point tatu. Lakini vile vile kikubwa, washabiki wa Simba Masika leo kuja kuangalia timu yake, kwa ni aibu sana leo hii tunafungwa mbele ya washabiki wetu waliojaa hapa uwanjani na kwa sio vizuri zaidi. Lakini kikubwa tunashukuru Mungu tumepata pointi tatu. Hii ya leo imekwisha, tunaangalia mapungufu na yale mazuri, kujipanga na mechi inayofuata.
Kwa kufahamu kwamba Yanga hawana timu ya kuifunga Simba, goli tatu ambazo mmemweka zinatosha ama alistahili nyingi zaidi?
Tena niombe radhi sana washabiki wa Simba na wapenzi wote wa Simba ambao walikuwepo kwa goli chache ambazo nimewafunga Yanga, kwa sababu nilikuwa nafikiria kuwafunga goli 9, 10 ili kuweka ule uhalisia wa Simba na Yanga ni gap moja ambayo inakuwa mbali sana. Lakini niombe radhi kwa ushindi huu finyu ambao umetokeza katika mechi ya leo. Lakini kama nilivyosema, kwa maana siwezi kufungwa na Yanga mpaka nitakapoondoka Simba Queens.
Mimi nafikiri Simba walikuwa vizuri kwa kipindi cha kwanza na pia red card imetukosti kwa sababu tumerudi second half tumeweza kucheza vizuri, lakini kwa sababu tulikuwa tuko pungufu, kuna sehemu ambayo tulikuwa tunaja balance kama timu, lakini nashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Na tunaweza kusema kwamba Simba ametufunga, walikuwa wako vizuri leo kiwanjani, kwa hiyo tumefungwa na timu bora kiwanjani.
Mashabiki wa Yanga wategemee utarejea pale juu.
Ya, tunaweza kurejea kwa sababu tumeongoza muda mrefu tangu ligi imeanza mpaka kufikia leo. Ilikuwa ni safari ndefu kwa Simba kuja kuongoza ligi leo. Kwa hiyo naamini hata sisi kwenye mechi ambazo zimebaki tunaweza kufanya vizuri na tukarejea kwenye nafasi yetu.
Na raha kwa sababu leo tuko kwenye safari ya siku ya mwanamke duniani, afu isitoshe na mimi mwanamke nimefurahi sana. Kwa hiyo yani nimeonyesha waliokuja watazamaji wengi kwamba wanawake tunaweza. Nimeshukuru Mungu kwamba Azam TV wameionyesha mechi vizuri, kila mmoja kaona, wasichana walikuwepo wengi. Kwa hiyo tumewakilisha wanawake kwamba kweli tunaweza.
Mechi ilikuwa nzuri na ina upinzani, bahati nzuri au bahati mbaya mtani amepata nafasi amezitumia. Si wenyewe tulipata nafasi nyingi ila tumeshindwa kuzitumia. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa makosa. Wao wenzetu wamepata nafasi wameweza kuzitumia.
Dhamira na nafasi ya kuelekea kwenye ubingwa bado ipo?
Ya, nafasi bado ipo. Nafasi bado ipo kwa sababu ligi bado ndo kwanza mbichi, mechi ya 4 hii. Kwa hiyo nafasi bado ipo. Tutapambana mechi zijazo kuhakikisha kila mechi tunapata matokeo mazuri ili tuweze kurudi tulipokuwa. Bado naamini nafasi ipo.
Haya ndio ambayo yamejiri kwenye mechi ya dabi kati ya Simba dhidi ya Yanga. Bana, Jumamosi ya weekend hii, yani kesho, mambo yatakuwa moto katika uwanja wa Chuo cha Sheria Mawasiliano jijini Dar es Salaam, ambapo timu ya Azam Media FC itacheza mchezo wa kirafiki na shirika la utangazaji la Tanzania TBC. Wachezaji wa Azam FC wametamba kutoa kipigo cha mbwa mwizi kuelekea kwenye mchezo huo na kukaa juu, wakiwafananisha tembo kukaa juu ya mti ni suala la muda tu kuanguka.
Kwanza mechi ilikuwa rahisi, ilikuwa rahisi walivyotuomba, tukaona ni mechi rahisi kwa upande wetu. Ambacho kimenisikitisha na kimeniumiza, kitendo cha TBC kujiita TBC Warriors. Tangu lini TBC akawa Warriors? Kapewa na nani hilo jina? Kalitoa wapi huo Warriors? Kautoa wapi? Unacheza mechi zao vichochoroni huko wanaitana Warriors. Sasa safari hii mlipoingia sipo. Chaka mloingia mtakuja kulijutia. Tafutaneni wote wote, kama ni TBC Taifa, TBC FM, tafuteni na wale wazee wala TD wale, itaneni wote. Azam Media tuna kazi tunataka tufanye. Tumetembeza vichapo chuoni huko, nyie mmetakatiza mbele. Hii kazi hii bana, mimi siongee mengi. Si wameyataka watayapata.
E bana, TBC nawaambia kwamba Zidane wa Mbeya, Zizu mtaalamu wa kabumbu. Unajua mimi kwenye timu ya Azam Media huwa silaumiwi. Yaani nikipasiwa pasi, nika drive na kupiga chenga, nikakosea, hutaki kulalamika, umekosea. Unatakiwa mkakabe, mnipe tena, nipige chenga, nitoe pasi sahihi. Kwa hiyo vitu vile vya Zidane wa Ufaransa vimetumbukia kwa mtoto wa Mbeya.
Uwanjani pale chuo cha sheria ni kupiga vyenga na magoli mengi. Nitatoa assist 2 au 3. Wanapigwa thalatha bin sufuri. TBC mjiandae. Azam Media Football Club ni kubwa, yani ni dude kubwa, yani sijui kama tembo, yani kubwa. Tunacheza na kama sisimizi au menda nataka kuangusha kabati. Kabati hawezi kuanguka na TBC. Kwa hiyo tutawapiga 3 au 4 hivi. TBC jiandaeni kula kichapo.
Kwanza kabisa napenda kuwapa tahadhari, waje wakiwa ngangari. Kama wakija mayai mayai wataondoka na magoli mengi sana. Wawaulize wenzao walivyowakuta, wakina Global wale wengine wengine, majambo walivyowakuta. Mimi wananiita Sergio Pascal Wawa. Umeona hii uchebe huu uchebe wa hatari, kitasa kisichopitika. Ni mchezaji ghali zaidi katika timu ya Azam Media Football Club. Mje makini, mkija ovyo ovyo mtakutana na balaa kubwa sana.
Mimi nafikiri kwanza kabla ya kuomba mechi yao, mechi na sisi, wangeanza kupitia rekodi za mechi yetu zilizopita, kwa sababu mechi zilizopita kuna watu walikuwa wanahisi kwamba hii ni Azam FC kwa namna ambavyo mpira tulikuwa tunacheza, kumbe hii ni Azam Media, Azam Media FC. Sasa mjipange, mjiandae vizuri sana. Sisi huwaga hatuna maneno maneno mengi, sisi ni watu wa vitendo. Mje na makamera yenu na watu wenu mje, lakini kikubwa ambacho mtakuja kukiona pale hamjawahi kukihisi kabisa kwenye mawazo yenu kwamba Azam Media ni hawa au wamechukua timu ya Azam FC wamekuja kuwaleta pale.
Mimi nachowahakikishia kwamba wameingia kwenye wakati mgumu sana kucheza na Azam Media, na kinachotupa jeuri hiyo ya kusema hivyo kwamba wapo kwenye wakati mgumu ni rekodi zetu za hivi karibuni. Angalia miongoni mwa vyuo ambao vinafanya vizuri sana kwenye mpira wa miguu Dar es Salaam, huwezi kuiacha NIT, lakini wameshindwa kupata matokeo dhidi yetu sisi katika uwanja wao wa nyumbani. Umeona? Lakini pia hapo nyuma rekodi yetu, sababu tuna michezo takriban mitano hatujapoteza, na aina ya timu ambayo tunaenda kucheza nao TBC, mimi binafsi kwanza nimewafuatilia, nimewaona kwenye michezo yao kadhaa ambayo wamecheza. Mchezo huu wana wakati mgumu sana, na nawahakikishia kwamba chini ya magoli mawili, chini ya magoli mawili tutachinja mbuzi hapa, tutaita watu waje kula.
Hao ni sisi hao, na cha kufurahisha zaidi ni kwamba Ramadhani Ngoda atakuwepo. Bana, wewe umeshaongea James, kwa ufupi tu kuelekea kwenye mechi hii.
Mimi nitakuwa bado sijaamka.
Utakuwa hujaamka. Kila la heri. Kila la heri. Bana, nawashukuru sana na niwatakie usiku mwema.
Utakuwepo wewe?
Nitakuwepo wewe. Au nimpitie James?
Atakuwa hajaamka.
Mimi nitakuwa sijaamka.
Kuna mtu wa kumpitia.
Hawezi kwa nitapoteza mafuta bure.
Mipira haiwezi kuwa saa 2 asubuhi.
Bwana, kocha wa Dodoma FC Mbwana Makata amesema anafahamu uimara wa Mbeya City ambao wanakwenda kukabiliana nao kwenye mechi mchezo ujao, hivyo wanakwenda na tahadhari kubwa. Taarifa zaidi na Allen Sliveri.
Kikosi cha Dodoma Jiji kimerejea jijini Dodoma baada ya kushinda mchezo wake wa ligi dhidi ya Ruvu Shooting, na sasa wameanza mawindo kuelekea kuwafuata timu ya kizazi kipya Mbeya City wakijifua jimu. Mchezo huo wa VPL unatarajiwa kupigwa Machi 9 katika uwanja wa Sokoine Mbeya, ambapo kocha Makata anasema wanauendea mchezo huo kuhakikisha wanapata alama 3 ugenini.
Ni mechi moja muhimu sana ambapo kuweza kushinda na kuendelea kubaki kwenye nafasi za juu, na kila mtu analijua kwa sababu Mbeya City raundi ya pili ukiangalia katika michezo mitano waliocheza wametoa draw minne na kufungwa mmoja. Kwa hiyo ni jinsi gani ambayo wamejizatiti na ni timu ambayo iko strong na kwenye ulinzi iko vizuri sana, bado tu kwenye attacking ndio maana hajapata matokeo. Kwa hiyo tutaingia kwa tahadhari zote kuhakikisha tunapata point tatu muhimu. Cha msingi ni kila mtu kukumbuka majukumu yake, wachezaji kuweza kujua majukumu yao ni nini, na technical bench wajibu wao ni kuona mistake za kila game na kuzifanyia kazi ili timu iweze kupata performance nzuri, na management kuweza kutekeleza majukumu yao, na fans wanatusupport kwa hali na mali. Hii yote inajenga ushirikiano mkubwa wa kuweza timu kufanya vizuri.
Naye ofisa habari wa matajiri hao wa Zabibu Moses Mpunga amewatoa hofu mashabiki kwa kuahidi mchezo utakuwa mzuri na wa kuvutia, kwani wana kikosi kinachoweza kupata matokeo popote.
Mpira ni mchezo wa wazi, unachezwa uwanjani. Kwa hiyo watu wameona na wamegundua nini ambacho Dodoma Jiji tunafanya. Hatunaga maneno mengi, ila tu ningewashauri mashabiki wa vilabu vingine ambavyo vimekuwa vikipoteza, nafasi ya kuwa mashabiki wa Dodoma Jiji bado ipo.
Kwa hiyo tunawakaribisha, tunahitaji mashabiki wa kutosha. Tunakwenda Mbeya. Mbeya ni timu ngumu, imetutangulia kwenye ligi, ni wakubwa kwenye ligi, lakini hicho hakitatusimamisha sisi kuwatafunisha zabibu.
Kikosi cha matajiri wa zabibu Dodoma Jiji FC tayari kimewasili Dodoma na hii leo kimefanya mazoezi ya gym kwa ajili ya maandalizi ya kuwakabili wanakumwanya Mbeya City katika mchezo utakaopigwa jijini Mbeya Machi 9 mwaka huu. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Kocha mkuu wa timu ya Namungo FC Hemed Suleiman Morocco amesema kikosi chake hakina majeruhi yoyote kuelekea mchezo wa kesho wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaochezwa uwanja wa Kaitaba dhidi ya wapinzani wao Kagera Sugar.
Wachezaji wote wako vizuri na hatuna injury mpaka sasa hivi, na leo tumepata kutrain mazoezi mepesi mepesi ya mwisho. Nafikiri tuko sawa sasa kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kagera ni timu nzuri na mwalimu mzuri, experience katika ligi kuu. Kwa hivyo hata mechi zao ambazo wanacheza ni wanacheza vizuri. Ni timu ambayo ina muunganiko, so tunawaheshimu sana. Tutaingia kwa ajili ya game ya kesho kuhakikisha kwamba tunacheza na timu ngumu kama ambavyo nyingine zilizopita, sio? Kwa hivyo nafikiri itakuwa mechi moja nzuri. Kagera Sugar hawajafanya vizuri kwenye mechi mbili za tatu, hawapo sehemu nzuri, na naamini kwamba wamepoteza mechi yao mwisho na Azam. Kwa hivyo watakuja na nguvu kubwa, sio, especially wanacheza nyumbani. Kwa hivyo lakini the way tumetrain, tunajua hayo na tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Shirika la ndege la Precision limeingia mkataba maalum wa kuisafirisha timu ya soka ya Namungo ndani na nje ya nchi. Makubaliano hayo yataiwezesha Namungo FC kufika kwa urahisi katika viwanja vya mechi zake za ugenini na kucheza kwa ufanisi. Haya, hongera Namungo kwa hatua hiyo nzuri kweli kweli. Na unafahamu kwamba kuna tamasha kubwa la mpira wa miguu linakuja, Tanzania Football Summit, muda si mrefu. Tamasha hili kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda kushuhudia historia ya kongamano hili. Na leo hii kwenye Mshikemshike Viwanjani tuko na mratibu wa tamasha hilo, na uzuri ni kwamba tayari baadhi ya wageni waalikwa wameshaanza kumiminika nchini Tanzania kuhudhuria kongamano hilo. Tuko na Peter Simon, mratibu wa TFS Tanzania Football Summit. Mambo vipi Peter?
Safi safi.
Uko sawa sawa?
Salama.
Mambo yanaenda?
Tunashukuru Mungu.
Au sio eh?
Safi.
Tuko pia na Martin Hamel kutoka nchini Ujerumani, naye pia ni mshiriki wa Tanzania Football Summit. Martin, are you good?
Yeah, I'm fine, thanks.
Are you ready?
Yeah.
Okay. Haya, Peter, tuambie kwanza so far maandalizi yamefikia wapi?
Maandalizi ni mazuri kama unavyoona, wageni wameshaanza kuwasili na Martin amewahi kwa sababu yeye ana kitu maalum atafanya kabla ya summit yenyewe.
Ndio.
Kwa sababu tulisema kuelekea kwenye summit tutakuwa tuna baadhi ya shughuli tutazifanya kuelekea kwenye summit. Na moja ni kufanya kozi fupi kwa makocha wa mpira wa miguu wa vijana watoto under 15 kuendelea kushuka huko chini.
Okay.
Kwa hiyo hii kozi itaanza tarehe 9 na tutafanyia pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo washiriki wameshapatikana, lakini bado kuna nafasi chache zimebakia kwa sababu tunahitaji watu 25 tu ambao na cheti kitatolewa cha ITK program kutoka Leipzig University.
Okay.
Kwa hiyo iko hapa. Lakini kikubwa ni kuwakumbusha Watanzania mada ambazo tutazungumzia ni mada muhimu sana kwa maendeleo ya mpira wetu wa miguu Tanzania.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo AfriSoccer umeona kuna umuhimu kabisa kwa sababu unajua kwa sababu AfriSoccer ndio imeandaa kitu hichi.
Yep.
Kwamba mada tutazungumzia nikizitaja kwa haraka haraka, tutazungumzia masuala ya utunzaji wa viwanja. Tunaposema utunzaji wa viwanja tunaona changamoto zinatokea, viwanja vinafungwa, vinafunguliwa, hizo kesi zipo sana.
Yes.
Kwa hiyo changamoto ipo, watu wanahitaji kupata ujuzi wa kumanage. Kwa hiyo tuna wataalamu ambao watakuja kutoka South Africa na ataelezea vizuri namna ya kutunza viwanja.
Kabisa.
Na huyu mtu ana experience kubwa, anaitwa Mauricio Sanyane. Yeye South Africa wakati wa World Cup alikuwa mmoja wa watunzaji wa viwanja pale.
Okay.
Tutazungumzia masuala ya uwakala. Tanzania uwakala bado ni shida.
Ndio.
Ni shida kwa sababu bado watu hawajapata uelewa mkubwa wa masuala ya uwakala, intermediary, agent.
Yep. Kuna madalali tu.
Mpaka sasa hivi, mpaka sasa hiyo madalali umesema wewe, lakini mpaka sasa hivi TFF imesajili mawakala 6 tu ambao wapo.
Mimi ndio nimesema.
Sasa ukiangalia ratio ya mawakala na wachezaji waliopo ligi kuu, ligi daraja la kwanza na hizo youth teams Ni ndogo bado.
Ni tofauti.
Kwa hiyo nafikiri watu bado hawajaenda kusajili kwa sababu bado hawajapata uelewa wa kazi za wakala, lakini wachezaji hawajajua kwamba wanatakiwa kuwa na wakala, wakala anaweza kusaidia kitu gani, lakini pia watu hawajui wakala unaweza kuwa wakala, nani anaweza kuwa wakala. Kwa hiyo siku hiyo tutaweza kujifunza yeah, lakini mada nyingine tutaongelea soka la wanawake na soka la vijana.
Na majukumu yake.
Umeona leo mechi nzuri imechezwa ya Simba na Yanga, ni mechi nzuri.
Of course.
Kwa hiyo tunatakiwa tu develop zaidi huu mpira wa wanawake, lakini watoto ni muhimu sana kwa sababu ukitaka kuwa na timu bora na watu bora baadaye lazima tuboreshe kwenye grassroots programs.
Sure.
Martin ni mtaalamu na atapata nafasi ya kutuambia kwamba wao Leipzig kule Ujerumani wameweza kufika kule walipofika kwa namna gani.
Yep.
Kwa hiyo tukishare na experience tutaenda mbele zaidi. Lakini pia kuna masuala ya vyanzo vya mapato katika vilabu. Hiyo pia ni shida.
Na ni muhimu.
Yeah, kwa sababu tunategemea budget collection peke yake, lakini kuna vyanzo vingine vingi ambavyo tunaweza tukafundishwa na wataalamu watakaokuja, kwa sababu wataalamu wote watakaoongelea hizi topics watatoka nje ya nchi, isipokuwa topic moja ya masuala ya marketing and sponsorship, udhamini na masoko, ndio itazungumziwa na Bwana Kevin Twisa ambaye ni mtaalamu tumeona amedeal, yeah, kwa siku nyingi amedeal na masuala ya sponsorship na vilabu vikubwa, ligi za nje.
Yes. Ah, mtaalamu sana.
Kwa hiyo ataweza kushare na experience tuweze kuboresha tunachokifanya tuende mbele zaidi. Lakini tutazungumzia pia masuala ya esports na digital platforms, masuala ya mitandao sasa haya, kutumia hizi social networks vizuri, kuongeza fans, lakini kuweza kuattract sponsors waweze kuja kwenye team na vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo walengo wakubwa kwenye kongamano hili ni vilabu kwanza, lakini makampuni yote, kwa sababu makampuni yote yanatakiwa kujihusisha na vilabu, kwa sababu vilabu wanahitaji sponsors.
Of course.
Vilabu vinalipa wachezaji mishahara, mishahara inapitia benki, mabenki yanatakiwa aje pale aweze kupata nafasi ya kuzungumza na vilabu.
Ndio.
Lakini pia makampuni ya insurance, wachezaji wanaumia, it's a contact game, unagongana na nini, mtu mwingine akati anaumwa, timu ya haiko vizuri, ukiwa na insurer inakuwa rahisi zaidi.
Of course bima muhimu.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia wanatakiwa wakitazame, wakija pale wanaweza kupata nafasi ya kufanya kazi na vilabu. IT companies, masuala ya data management, utunzaji wa data, takwimu za wachezaji, na vitu vingine ambavyo vinahusiana na hiyo.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo tamasha ni tarehe 18 na 19 mwezi huu tutafanyia pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ukumbi wa mpya, ukumbi wa library mpya.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania wakaribia sana, lakini nisahau kutaja pia kuna hao vyama vya komiti za michezo zile za wilaya, za mikoa pia wakija, kwa sababu wao wanaendeleza michezo katika hizo sehemu.
Yep.
Kwa hiyo wakija kuweza kupata hivi vitu ambavyo tutaenda kufundishwa au kupata kutoka kwa watu ambao wameshafika mbali, vitatusaidia katika maendeleo yetu haya nani.
Ndio. Tunashiriki vipi?
Yeah, ni swali zuri na ni muhimu Watanzania wajue ni namna ya kushiriki. Kwanza unaweza kujisajili kupitia mtandao, kupitia website yetu ya www.afrisoka.co.tz. Kuna sehemu ya Tanzania Football Summit, ukiingia kwa click pale unaenda kwenye registration, unasajili. Ni rahisi sana, ni rafiki, wala haina complication. Lakini kuna vituo ambavyo tumeviteua, tumevichagua kwa Dar es Salaam kwa sababu kongamano tutafanyia huku, lakini bado watu wa mikoani kama nilivyosema kwenye website watapata.
Ndio.
Tuna Splash store pale Mlimani City na Max store pale Mlimani City.
Ndio.
Splash Pug Mall, alafu Splash Msasani Mall, tuna Dauda store pale Sinza, na tuna Fusion mtaa wa Zikiwe Posta. Kwa hiyo unaweza kuona kila sehemu unaweza ukaenda ukapata tiketi yako, na gharama ya tiketi, na tuseme gharama ni kuchangia, kwa sababu kuna gharama za kufanya mkutano huu ufanyike, ni shilingi 200,000 kwa kawaida, na hiyo ukiwahi kabla ya tarehe 10 mwezi wa 3.
Okay. Ndio.
Baada ya tarehe 10 itaongezeka kidogo, itakuwa 250,000, lakini VIP itakuwa 400,000, ambapo kwa VIP watu watapata nafasi pia baada ya mkutano kuisha kukutana pamoja jioni somewhere na ku exchange ideas na yeah.
Sawa. Ideas na nini, namba za simu na nini. Huko na Martin hapo, Watanzania wangependa kukufahamu ni nani na amekuja kwa jambo gani hasa?
Lakini sasa hilo swali nafikiri nisiseme mimi kwa sababu ndio maana nimekuja naye hapa.
Ndio.
I think Martin, you should introduce yourself and say why you're here in Tanzania, okay?
Yeah.
You're welcome.
Okay, no problem.
Yeah.
Yeah.
Welcome.
So, yeah, thanks again. My name is Martin Hammel and I'm a football coach developer with a focus on football for kids and youth. So I develop coaches who deal with these age groups, as Peter mentioned, under 15. And I'm here in Tanzania, obviously for the Tanzania Football Summit, and then also to conduct a coaching course prior to the summit with 25 coaches about age-adequate training and competition formats.
Yeah. Okay. Haya bwana. Peter, watu wana mashaka, wageni ni wengi sana lakini tunafahamu kuna maisha ya corona corona. Wageni wanakuja kweli ama?
Ahmed, umeona kwamba wageni wameshaanza. Unajua watu wanapenda football.
Ndio.
Football ndo mchezo ambao unaongozwa kupendwa duniani.
Bila shaka.
Wewe wazazi wako wanapenda football.
Sana.
Hapa ulipo ofisini mpaka watu wameanzisha ofisi ya Azam ni football wanapenda, kwa sababu bila kupenda.
Mpira ndio.
Kwa hiyo watu wanapenda football, watu wanajitoa kwa sababu tutachukua precautions zote ambazo tuchukue.
Okay.
Kitu kizuri kifanyike, tutajilinda, tutafanya mkutano vizuri na tunaelewa vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo Watanzania wasio na shaka, waje wahudhurie mkutano vizuri, na hata wa nje watu wameconfirm wanakuja. Leo pia tumepokea simu nyingi sana kutoka nchi mbalimbali, hata South Africa bado kuna watu wanataka kuongezeka kuja. Tuna registrations zinafanyika kwa kasi sana.
Okay. Yep.
Tena hasa watu wa nje mpaka sasa hizi wamesajili wengi kuliko hata watu wa ndani. Labda nikwambie tu kwa information ambazo zipo
Kutoka ndo nani? Sawa, tukumbushe tena tarehe ya summit.
ya tarehe ni 18 na 19 mwezi wa tatu, itakuwa inaanza asubuhi program inaenda na kesho yake hivyo hivyo.
Okay.
Lakini zile shughuli ambazo nimesema zitafanyika, mojawapo ya hiyo kozi fupi ya ukocha, lakini tutafanya pia semina fupi ya siku moja kwa nyie waandishi wa habari za michezo, lakini pia kwa wasemaji wa vilabu.
Muhimu sana, muhimu sana.
Na tutakuwa na Morio Sanyane ambaye nimesema aliwahi kuwa mkurugenzi wa mawasiliano wa chama cha mpira South Africa. Na kwa hiyo akija hapa na bahati nzuri pia kwenye World Cup hizi TV rights na vitu vingine alikuwa, kwa hiyo anaweza akatuelekeza vizuri na nyinyi mkapata experience. Na lakini pia watu wanapenda sana kuwa ma scout, lakini hawajui namna ya kuwa scout.
Ya kuwa scout.
Lakini yani mpaka sasa hivi ni ngumu kujua nani anatakiwa kuwa scout. Scout ana kazi gani?
Sawa.
Kwa hiyo tutatoa pia hiyo semina, tutakuwa na mtaalamu kutoka South Africa. Huyu ni mkuu wa kitengo cha scouts wa Kaizer Chiefs, lakini pia ni mkuu wa kitengo cha scouts wa Bafana Bafana, timu ya taifa South Africa.
Yep.
Kwa hiyo nafikiri tutaweza kupata kitu. Lakini siku ya mwisho baada ya summit kesho yake tutakuwa na scouting tournament.
Ndio.
Tunakaribisha vilabu vyote vya under 20, vilabu vyote ambavyo vina timu za under 20 zije, kwa sababu tutaweza kuchagua wachezaji wanne ambao watapata nafasi kwenda kushiriki, kwenda kucheza ligi South Africa.
Bana, tuishi humo kwamba hili ni kongamano kubwa na muhimu sana kwa mustakabali wa soka letu, na bado tuna siku kadhaa hapa, tutakuwa tukiendelea kumwalika Peter Simon aweze kutuambia maandalizi kuelekea kwenye kongamano hili kubwa na ambalo linakwenda kupindua mapinduzi muhimu ya soka la Tanzania na Afrika kwa ujumla. Mimi naitwa Ahmed Ali, awali nilikuwa na James pamoja na Ali Kamwe, na sasa nawaaga Peter Simon na Martin Hamo. Niwatakie usiku mwema. Good night.
Yeah.
Usiku mwema.
Usiku mwema na wewe pia.
Wewe mtu hatari. Jamani, siku imeisha hiyo.